Ujumbe ambao Mungu ametupa ni furaha ya kweli. Inatoka katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza hadi 14. Na huu ndio ujumbe ambao Mungu alimpa yule aliyeokolewa kupitia Mfalme Sulemani. Na yule anayeokolewa hakika atapokea jibu la mwinjilisti. Kabla ya kuinjilisha kwa mtu, lazima kwanza uwe na baraka za mtoto wa Mungu na furaha ya kweli. Ingawa nilikutana na Mungu, kwa nini sina furaha? Na kati yetu kuna watu ambao wanasema wanaishi vizuri na kuna watu mashuhuri. Kwa hivyo, watu mashuhuri huunda na kutengeneza muziki na hata sinema. Na kila aina ya yaliyomo na wanaimba, marafiki zao wanafuraha. Na taifa hili lenye nguvu, taifa lililoendelea, wanatangaza kwamba wanaishi vizuri kupitia muziki, sinema na hata media. Kwa mtazamo, wanaonekana kama wanaishi vizuri. Na kati ya marafiki, kuna watu ambao ni wazuri katika masomo na pia wanaishi vizuri. Na wale wanaosomea wanafanikiwa, wana nguvu na hata pia wana pesa. Na pia kuna wanasiasa wakubwa, lakini wana shida iliyofichwa ambayo watu hawajui. Walakini, watu hawa wana shida kadhaa ambazo hawawezi kushiriki na wengine. Na kwa sababu hiyo, wanajaribu kurekebisha shida yao kwa kutumia dawa za kulevya au kujaribu kucheza kamari na hata matajiri. Kwa sababu hawawezi kufunika maisha yao, ndiyo sababu wanajificha na kufanya wafanyikazi hawa. Wakati watu maskini hakuna njia ya wao kujifunika. Kwa hivyo wanafunua tu na kufanya wafanyikazi hao. Kwa hivyo wanatumia dawa za kulevya, wanacheza kamari na wanakunywa pombe, lakini hawana furaha ya kweli. Na kwanza, kuna kitu ambacho ninahitaji kufahamu. Na hili ndilo neno ambalo Mfalme Suleimani aliwaambia watu wake. Aliwaambia kuwa hekima ni utafiti wa zamani, na hiyo ilikuwa maarifa, na hekima ni utafiti juu ya siku zijazo. Kadri unavyofanikiwa, unaweza kupata maarifa mengi zaidi. Hata hivyo, kupitia maarifa hayo unapata wasiwasi zaidi, kwa sababu siku zijazo haziji kama walivyotarajia. Na ikiwa watafanikiwa, wanaweza kuwa na maisha ya furaha au wakati. Na wanafikiri ikiwa wanaweza kuwa rais, wanaweza kufanya chochote. Walakini, mara tu watakapokuwa rais, watagundua kuwa kuna mambo mengi yanaweza kufanywa kama raisi. Na Mfalme Suleimani ambaye alikuwa amepata mafanikio makubwa, alikuwa amekiri kwamba kila kitu hakina maana, na akasema kuwa kupata mafanikio ni kama kushika upepo. Inakuja haraka na inaondoka kwa haraka. Na ni hali sawa inayotokea hata Kenya, Uganda na hata Tanzania. Na ni sawa pia na nchini Korea, Amerika na ulimwengu wote. Watu wanataka kupata umaarufu na wachungaji wanataka kupata umaarufu na wanakaribia kujidanganya. Na wanaweza kuonekana kama wanazungumza juu ya Yesu Kristo, lakini kwa kweli wanajikuza wenyewe. Wengine wanasema kwamba wao ni Yeremia, Eliya.
Wote ni uongo tu. Na kuweza kutabiri na kupata mafanikio mengi. Yote hayana maana. Na akawaambia watubu kwa sababu hawawezi hata kutatua shida yao wenyewe. Watu wanasema kwamba Yesu atakuja hivi karibuni na wanasisitiza toba ya kimwili, ambayo ina maana kwamba hawakuelewa Injili kwa usahihi. Na kama wanasema kwamba wanapata pesa zote na kuchukua umaarufu wote, na hii ni ungamo la Mfalme Suleimani ambaye alifanikiwa, kwamba kila kitu hakina maana. Mafanikio hayo ya kweli na furaha ya kweli huanza wakati wa kuwa pamoja na Mungu, na wakati hatima yetu inabadilika. Hapo ndipo furaha ya kweli inapoanza. Na ikiwa unamwamini Yesu Kristo, unaweza kuokolewa. Na hata hivyo, wakati Kristo huyu anakuwa Bwana wako, hapo ndipo hatima yako inabadilika. Na maana ya kumwamini Yesu Kristo ni kurejesha sura ya Mungu ambayo inasema katika kitabu cha Mwanzo wa kwanza mstari wa 27. Hapo ndipo unapopata nguvu na mamlaka ya kutawala ulimwengu. Lakini shida yetu ni kwamba hatupendi kurejesha sura ya Mungu. Lakini tunachopenda ni kutawala na kuitisha ulimwengu. Na shetani anatufanya tusahau kwamba sisi ni viumbe vya kiroho. Na anatuuzia na kutufanya tufuate pesa na mafanikio. Na anatufanya tusiamini kwamba Roho Mtakatifu anaondoka na anakaa ndani yetu. Na wakati ukifika, mwili utarudi kwenye roho kwa yule anayeokolewa ataenda mbinguni ya milele ambapo Mungu yuko. Na kwa wale ambao hawajaokolewa wataenda kuzimu ya milele ambapo shetani ataenda. Na wakati Kristo anakuwa Bwana wetu, hapo ndipo mahali hapo panapokuwa bustani ya Edeni. Kwa hivyo, kilicho muhimu zaidi ni mahali ulipo. Ni muhimu zaidi kuliko wewe ni nani. Na kazi unayoyafanya sio muhimu, lakini kilicho muhimu zaidi ni nani unafanya naye kazi. Na kwa sababu watu hawajui fumbo hili, wanavutiwa tu na nani atakuwa rais. Na watu hujidanganya, nchi itafufuka tu ikiwa tuna wachungaji wakuu na wanasiasa wakubwa. Hata hivyo, Mungu hahitaji mchungaji mkuu au wanasiasa wakubwa, lakini anachohitaji ni mchungaji na wanasiasa tu ambao wanajua maana ya Injili tu. Na hili ndilo ombi la Mfalme Suleimani ambaye alipata mafanikio yote ya kidunia yaliyotolewa kwa Wayahudi. Na hili ndilo neno la mwisho ambalo Mfalme Suleimani ambaye alipata mafanikio alikuwa na hekima na ambaye alikuwa na umaarufu alikuwa ametoa kwa matumizi hayo. Kumbuka muumba wako. Na sasa hivi kumbuka muumbaji wako. Siku tatu baada ya miaka, una maisha mengi ya kuishi zaidi ya maisha uliyoishi. Na ni kuchelewa wakati utagundua unapokuwa na umri zaidi. Na wakati huo utakuwa dhaifu kimwili na kiakili. Kiroho utakuwa dhaifu. Na ikiwa utafanikiwa, basi vitu vingine vitachapishwa ndani yako. Kwa hivyo, hivi sasa anakuambia ubadilishe alama yako. Na anakuambia kwamba siku moja haupati chakula kitamu kama kitamu. Na haupati msisimko ingawa ulipata kila kitu ulichotaka kupata. Kwa hivyo, ni lini unapaswa kutambua muumba wako? Ni hivi sasa. Na anakuambia utambue shida halisi ya kiroho ni nini na hata suluhisho lake ni nini. Na ukipita sasa, hakuna fursa nyingine kwa sababu majibu yatakuja kulingana na yale uliochapisha sasa hivi. Na ikiwa utachapisha na vitu vingine isipokuwa Injili, basi jibu litakuja kama ilivyochapishwa. Na ikiwa umechapisha na vitu vingine, basi itakita mzizi na itakuwa asili yako na itashindwa maisha yako. Na huwezi kufanikiwa unapotoka nje ya ulimwengu huu. Hata hivyo, ikiwa hautachapisha Injili, basi kila kitu ulichopata kitakuwa zana za kukuzuia kushikilia Injili. Utawekaje Injili hii? Ni kusikia kwa usahihi neno la Mungu na roho yako. Na kati ya neno la Mungu unachapisha neno la Injili. Na Biblia ni kitabu cha vitabu 66 na hatuwezi kukariri yote. Hata hivyo, kuna mkondo wa neno na mkondo wa neno ni Injili. Kwa hivyo, unapata mkondo kwa usahihi na unaweka alama katika roho yako, ubongo na hata moyo wako. Na anakuambia uweke kama msumari ndani yako, kama kigingi. Barani Afrika kuna viongozi na kuna wachungaji wengi mashuhuri. Walakini wanafanya ufisadi na wanafanya ajali kubwa na watu wengine hawaruhusu wengine kuchukua na nafasi zao. Na ni kwa sababu wamechapishwa katika vitu vingine ambavyo sio Injili. Na badala ya Injili wamejaa umaskini, ingawa wanasema wanamwamini Mungu, wanaamini zaidi pesa na wanaamini zaidi mafanikio ya ulimwengu na hata wanapenda umaarufu zaidi kuliko Injili. Na ndiyo sababu ufisadi unaendelea kutokea na hata miaka vijana wanapiga kura watu wa aina yao. Kwamba ikiwa nitachagua mtu basi maisha yangu yatakuwa bora. Na ikiwa nitamfuata mchungaji huyu basi nitapata uponyaji na nitafanikiwa. Na mtu aliniuliza Kenya iko aje? Kisha nikamuuliza mtu huyo tena kwamba una maoni gani kuhusu hilo? Kisha akasema kwamba Kenya ni nchi nzuri. Je, hiyo ni kweli? Je, hiyo ni nchi ya Mungu kweli? Basi, kwa nini maandamano hayasitishi? Na vipi kuhusu Uganda, Tanzania? Ni lazima uweze kuona kwa jicho la Mungu. Na watu wanasema uongo wakisema kwamba nchi zetu ni nzuri. Na nilisikia maneno ya kimbilio nchini Kongo. Na wakaazi wa Kongo ndiyo shida na kimbilio ni wahasiriwa tu. Hawajui shida ya Kongo. Na kamwe tangu mtu ambaye anaombea kweli mataifa yao. Lakini wanavutiwa tu na jinsi ya kuishi vizuri na kuhamia mataifa makubwa kama Amerika. Na sababu kwa nini wanakusanyika kanisani si yoyote juu ya kutatua shida nchini Kongo na kuombea Kongo kweli. Tatizo halisi kwako na familia yako ni nini? Ikiwa huwezi kugundua hilo, Kwenda kanisani ni laana na huna chaguo ila kusema uongo. Na nimeona hilo kwa habari. Mnamo Juni 25 kutatokea maandamano dhidi ya rais na serikali inachukua na kumkamata wale wanaoibua maandamano haya. Na ni sawa hata Afrika na hata huko Korea. Njia ni tofauti tu lakini zote ni sawa. Vivyo hivyo, huko Amerika wote wanapigania vitu vya kimwili na wanafuata tu faida yao wenyewe. Kwa hivyo, utatulie maisha yako na hauhitaji kufanya jambo kubwa kama hilo. Lakini naomba utatulie maisha yako. Na wanaweza kuonekana kama kuna shida zaidi katika maisha yao, lakini kuna shida moja tu kwako. Na ni tatizo la kutenganishwa na Mungu kwa kudanganywa na shetani. Na wamefanya dhambi ya kutotii neno la Mungu baada ya kusikiliza neno la shetani. Na kwa sababu hawamwamini Mungu, hawana chaguo ila kuishi chini ya historia ya kuzimu. Na ikiwa haujui hili, basi kuzaliwa barani Afrika au mahali popote kunaweza kuwa kovu kwa sababu watu hawajui shida ya kweli ni nini. Hata hivyo, ikiwa unajua hii, basi utatambua sababu kwa nini unahitaji Kristo tu. Kwamba mwanadamu hawezi kamwe kujiokoa mwenyewe, na ndiyo sababu Mungu alikuja duniani kwa kuvaa mwili. Na mimi na wewe, ikiwa hatutaamua na Kristo huyu, basi maisha yako yataendelea kukabiliwa na shida. Na ikiwa unaishi duniani hii, unaishi kama mtumwa na unafurahia unapopata pesa, na ikiwa huna pesa unazopata hivi karibuni, na wachungaji na hata maafisa wa kanisa wote wanaishi watumwa wa dunia hii, na wanadanganywa kwa neno na kwa pesa hizo wanatoa sadaka, na wanaendesha kabisa safari kwa shetani. Na mwanadamu hawezi kamwe kutatua shida yao, ndiyo sababu Mungu alikuja hapa duniani. Na kuna kazi tatu ambazo Kristo alifanya. Sababu kwa nini mwana wa Adamu alionekana ni kuharibu kazi ya shetani. Na kuna kusudi moja tu kutoka kwa shetani, na ni kumfanya mwanadamu kusahau kuhusu viumbe vyao vya kiroho na kuwafanya wasitii neno la Mungu. Wakimdanganya mwanadamu asitambue kwamba wao ni watoto wa Mungu. Na Yesu alikufa kwa ajili yangu ambaye sina hali ya kuokolewa. Na kupitia Kristo alitufanya tumjue Mungu na kukutana na Mungu. Na yeyote anayemwamini Roho Mtakatifu anaishi ndani yake. Na kuamini hiyo ni imani, na unaweza kuamini ni wokovu. Na katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 8, kuweza kuamini sio kwa juhudi zangu mwenyewe, lakini ni kwa neema. Na kwa sababu haipaswi kufanywa kwa vitendo. Hakuna kitu cha kujivunia. Basi tunawezaje kuokolewa? Mpaka nitakapotambua kuwa haiwezekani kabisa, na ndiyo sababu Mungu alitupa Kristo. Na toba ni nini? Ni kutambua kwamba haiwezekani kabisa kando ya Kristo tu. Hapo ndipo unapopata furaha ya kweli. Hapo ndipo uponyaji unafanyika. Hapo ndipo roho zako zinafufuliwa. Na kwa kutambua ni kupata talanta.
Na kutoka wakati huo, sababu ya kusoma na sababu ya kufanya biashara hubadilika. Na ikiwa hautambui hili, basi kwenda kuinjilisha haina maana. Na ikiwa unatambua Kristo wa pekee, ufalme wa Mungu na kujazwa kwa Roho Mtakatifu, hata ikiwa hautatoka na kuinjilisha, tayari umeshindwa. Na ikiwa umeamuliwa na Kristo, unaweza kuona uwanja wa kufa. Hapo ndipo unapoanza kuomba na hapo ndipo utaanza kuelewa nyinyi wazazi na marafiki zako. Na hapo ndipo utaanza kuwaelewa wanasiasa wako na wachungaji wako. Na wakati huo utatambua unachohitaji kufanya na kuna ndoto yetu na mtu huyo anaweza kuomba popote anapofanya. Wakati huo mtu anaweza kuomba na kuabudu kunaweza kufanyika. Ikiwa hutatatua maisha yako, basi sala hazitafanyika na ibada haitafanyika kwa sababu haujatambua neno la Mungu. Na ni kwa sababu umejaa andikwa na mafanikio ya kidunia, umaarufu na hekima. Hata kama hutatoka kuinjilisha, utapata mpango wa Mungu juu ya maana yako, masomo, biashara na hata kazi yako. Kwa hivyo, kuanzia sasa, fanya mambo matatu. Kwa hivyo, unapokuwa peke yako, unahitaji kufurahia masaa yako 24 Imanueli, ili uweze kuwa na furaha ukiwa peke yako. Katika Biblia kulikuwa na mabaki 7 na walikuwa na shida nyingi. Na kwa sababu walikuwa na shida nyingi, hawakuwa na chaguo ila kuwa peke yao. Na walipokuwa wakiomba, waligundua agano la Mungu na walitambua tatizo ambalo haliwezekani kabisa na Kristo ambaye anawezekana kabisa. Na wanasiasa, wafanyi biashara na hata watu mashuhuri wanapokuwa peke yao hawana furaha kabisa. Na unaweza kufurahia furaha hii ya kweli wakati neno hili la Mungu linapoingia ndani yako, na unaweza kuomba huku ukishikilia neno hilo. Na popote ulipo, ikiwa Kristo yuko pamoja nawe, basi unaweza kufurahia furaha ya kweli. Kisha utakuwa mlinzi wa Kristo, na hapo ndipo batiza ya Mungu itaanzishwa. Na unaweza kushinda hali yako ngumu, kizuizi na mazingira yako. Na watu hawa wanaweza kuokoa uwanja ambao waliopewa. Unawezaje kupata talanta yako? Shida yako ya kiroho na shida yako ya kiroho ya familia ndiyo funguo za kupata talanta yako. Na nadhani shida kubwa ya familia yetu ni shida ya akili. Na hawana shukrani, wana kiburi sana na wanapenda vitu vingine kuliko Injili. Na kinyume chake ni sawa. Ikiwa utatambua Injili kwa usahihi, basi unaweza kupata dhamira ya kuokoa umri wa ugonjwa wa akili. Kwa sababu ulimwengu wote unakufa na shida hii ya kiroho. Na wote wameshuka moyo na shida za akili. Na ndio sababu wanatumia dawa za kulevya na kucheza kamari na hata kunywa pombe. Na ni shahidi wa shida hiyo. Sifurahii mambo mengine na ninaweza kufanya makosa, lakini sifurahii mambo mengine.
Na ingawa sina tabia nzuri, lakini ninaamini kwamba ninachohitaji ni Kristo tu, na ingawa nikawa wachungaji, na kuna nyakati ambazo ningependa pesa na mafanikio zaidi ya Injili. Nilikiri kwamba siwezi kushughulikia kwa nguvu zangu, na kwa wakati gani siwezi kushughulikia shida zangu. Siwezi hata kudhibiti wazo moja, na ndiyo sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu, na ikiwa neema ya Mungu haitanijia, basi hakuna njia ya mimi kudhibiti hisia zangu. Lakini hata hivyo, wachungaji wengine wanasema kwamba wana nguvu na kwamba watubu na kuwaambia wawatii. Ninataka kuwaambia, fanyeni mambo yenu, na ikiwa huna Kristo, basi hakuna chochote cha kufanya hata kama tutazeeka. Na kuna watu ambao wanasema kwamba wanaweza kufanya mambo yao waliotaka kufanya ni Mafarisayo. Injili ni mimi kuokolewa na Kristo, na ndiyo sababu tunaweza kufariji na kuokoa ulimwengu kwa imani ya kumwamini Yesu. Na ikiwa shida itatokea, basi kuna nafasi ya kusuluhisha na Kristo tu. Na kwa kweli kwamba tuna migogoro ni ishara ya kutatua kila kitu na Injili. Na mgogoro ni kuokoa uwanja na Injili. Na ikiwa unaamini ukweli huu, basi unaweza kufanya uinjilishaji kwa ulimwengu. Kwa sababu shida za Afrika ni shida ya kiroho, na tunachohitaji ni wachungaji, maafisa wa kanisa na mabaki ambao wanatambua kwamba Injili pekee ndiyo inayoweza kuokoa uwanja. Na watu hao wanapaswa kuomba ili Roho Mtakatifu afanye kazi. Na ndiyo maana ujumbe wa mimbari ni muhimu na ujumbe wa Jumamosi pia ni muhimu. Na ndiyo sababu wewe ni muhimu na unahitaji kuanzisha mfumo wa kushiriki tena Injili hii. Na kwa Injili utasuluhisha shida ya kiroho ambayo watu wanayo. Na kabla ya kizazi kijacho, nenda shambani ukiwachapisha Injili. Ikiwa unafurahia hii, basi unaweza kuwa mwinjilisti ambaye anayeokoa Afrika. Ninakubariki ili uweze kuwa mwinjilisti ambaye anafurahia furaha ya kweli. Hebu tuombe. Mungu, tunakushukuru. Wakati wako tukumbuke muumba wetu na tutambue agano kamili na tuweze kutambua tatizo hili la kiroho na kutambua hali ya kiroho ya wanadamu kwamba hawawezi kujiokoa wenyewe. Na tutambue Injili ya Kristo ambayo haiwezekani kabisa. Na tuweze kufurahia maana ya Kristo, mfalme wa kweli kila wakati, kuhani wa kweli na hata nabii wa kweli. Na tuweze kuanza kufurahia fumbo hili la Roho Mtakatifu tukiwa peke yetu. Na unapotubariki kusimama kama mlinzi wa kiroho ili kuokoa familia yetu na enzi hii. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amina.